Mtoro TV.
Alhamdulillah fatihi aqfali alqulubi bidhikrihi wa kashifi astari alghuyubi bibirrihi wa mudhhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiri alajaibi min alami amrihi. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin khayri khalqihi wa habibihi wa ala alihi wa ashabihi wa hamalati shari'atihi alhaizina litawili alfadli wa madidihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukahudhuria katika mkusanyiko huu na katika hadhara hii iliyokuwa tukufu kwa lengo linalojulikana hasatan katika mwezi kama huu, ukiingia mwezi mtukufu Rabiul Awwal, akili za watu na fikra za watu zinakuwa kwa ajili ya kula katika meza ya Mtume Muhammad, meza ambayo kwamba inakunjuliwa na meza ambayo kwamba inawekwa kwa mtu ambaye kwamba aliyekuja kula na kuonja katika meza hiyo. Ya maana kuwa ndani ya mwezi wa mfungo mosi ndiyo amezaliwa mtume wetu Mtume Muhammad. Bila shaka usiku aliozaliwa mtume ni usiku ambao kwamba ni bora kuliko usiku wowote. Usiku aliozaliwa Mtume Muhammad ni bora kuliko usiku wowote, isipokuwa tu ule usiku ambao yeye alikutana na Mola wake. Kwa hiyo kwake yeye mtume usiku bora ni usiku aliokutana na Mola wake. Lakini kwetu sisi viumbe usiku bora ni usiku aliozaliwa Mtume Muhammad. Baada ya hapo ndio unakuja usiku wa Lailatul Qadri na mausiku mengine. Angalia vizuri hashia ya bwana mkubwa al-Imam al-Bajuri, juzu ya kwanza, amekuwekea masiku ya namna hii. Nizungumze hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Imam Ahmad na amepokea vile vile Imam Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri 'ida wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Sadaqa Rasulullah. Ni maneno matatu. La kwanza, Mtume anasema msiyafanye majumba yenu kuwa kama vile ni makaburi. La taj'alu buyutakum qubura, majumba yenu msiyafanye yakawa kama makaburi, kwa sababu makaburini kama mtu atafanya ibada ataswali, sio litaklif, inakuwa litashrif, ameamua mwenyewe tu, lakini hakuna kulfa, hakuna ulazima wa kuswali makaburini. Sasa yale majumba yetu tusiyafanye yakawa kama vile majumba ya makaburini. Kuna viza vingi, na viza ndani ya majumba vinapatikana kwa sababu ya kuto kufanya mema. Viza ndani ya makaburi vinapatikana kwa sababu ya kuto kuhoisha mwenendo, akhlaki, tabia na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio viza vinapatikana. Kwa hiyo makaburi yamefananishwa na majumba ambayo kwamba hayana nuru ndani yake. Kwa maana nyingine, yale majumba inaweza ikapita wiki, wiki mbili, mwezi, wala hakuna Qur'ani inayosomwa ndani ya majumba, wala hakuna dhikri yoyote inayosemwa ndani ya majumba, wala hakuna kumswalia Mtume Muhammad ndani ya majumba. Labda kuna picha zilizokuwa chafu basi. Ndani ya majumba labda kuna vitu ambavyo kwamba vinaimbwa katika midomo au milimi ya watu ambavyo vinaleta kiza. Kwa sababu hii majumba yanakuwa kama vile makaburi, hayana nuru. Hata zile arwahu tayyiba, zile roho nzuri haziwezi zikaingia, zinaenda sehemu nyingine kabisa. Ndio maana Mtume akatuambia majumba yetu yasiwe kama makaburi. Angalia Mtume sallama alikuwa yeye mara nyingi akiswali kwenye majumba yake na akisoma Qur'an. Maana yake kule kusoma Qur'ani na kuswali ni kuleta nuru katika makaburi. Rakaa mbili za alfajiri Mtume, angalia ukisoma katika hadithi alikuwa anafanya nini? Kana ashadda taahuda rak'atay alfajr wa kana yaqulu rak'ata alfajr Alhamdu qul ya kafirun, alhamdu qul wallahu ahad, anakuja huyu msikitini. Yote kufundisha kwamba kuna sunna ambazo kwamba na ndio ilivyo nawafil, bora zaidi kuswaliwa majumbani, ili lengo yale majumba yawe na nuru, na nyumba ikiwa na nuru nuksi inaondoka. Nyumba ikiwa na kiza shari inaingia, na kila aina ya jambo bovu linapita humo humo, kwa sababu nyumba ina kiza. Sasa hakuna kitu kitakacholeta nuru ndani ya nyumba kama Qur'an, kama dhikri, kama kumswalia Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anataka kuingiza nuru kwa huyu bedui Madina, katika Sahihi Muslim. Kuna bedui mmoja alikuwa amekuja, alipokuja akachukua ngamia akamfunga pale msikitini Madina. Baadaye Mtume akaswalisha, baada ya kumaliza kuswali yule bedui akatoka msikitini akaangalia nje, akaangalia ngamia wake amuone. Bedui analia. Ngamia, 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 ngamia. Watu wamekusanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka msikitini. Alipofika pale akasema, madha yabki, analia nini? Wakamwambia, ya Rasulullah, dhanhu ibluhu, ngamia wake amepotea. Mtume akataka kumtoa chini kumpeleka juu, minasufliki ila aluluwi, kwamba ajue kuna vitu ambavyo kwamba vya kiibada akivikosa vina nguvu mbele ya Mungu. Akamwambia, dhanantu annahu fatatuhu takbiratul ihram, mimi nilikuwa nadhania labda imemkosa takbira ya kuhirimia ile Allahu Akbar, ndio maana alikuwa analia, kumbe analia ngamia wake. Akabedui akasimama, ya Rasulullah, atakbiratul ihrami afdalu min ibli? Mtume akamwambia naam, bal milkul ardh. Hiyo takbira kuhirimia Allahu Akbar ni bora kuliko ngamia wangu. Mtume akamwambia sio bora kuliko ngamia wako, ngamia wajae dunia mzima. Takbiratul ihrami ni bora kuliko vyote. Kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu alikuwa anataka amjulishe kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaleta nuru na vinahuisha moyo. Wala tajalu qabri ida. Neno la pili, msilifanye kaburi langu kuwa sikukuu. Mafhumu lazima yasahihishwe. Nini Mtume anakusudia? Angalia kwenye kitabu Nasimu Ar-Riyadhi, Sharh Shifa lilqadhi bin Iyad. Hii ni sherehe ya Shifa, kaangalie hii hadithi amesherehesha nini maana ya neno la tajalu qabri ida, kaburi langu msilifanye kuwa sikukuu. Maana yake inatuhimiza sisi tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimaanisha ya kwamba msifanye mimi kaburi langu mkawa tazurunaha fi kulli amin, mnalitembelea kila mwaka kila mwaka. La, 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 bal akthiru min ziyaratiha, fanyeni wingi kulitembelea kaburi langu. Haimaanishi kwamba watu wasifurahi au watu wasiende kuomba kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie na pointi ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliziaje? Alafu niswalieni sana, wasallu alayhi fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, muniswalie mimi, hakika ya swala zenu zinanifikia popote mtakapokuwa na namna yoyote mtakayokuwa. Kwenye kitabu hiko hiko Nasimu Riyadh, Sharh ya Shifa ya Qadhi Iyad, kaangalie alipozungumza hili neno, na ndio maana maulama baadhi yao wakasema kwamba swala ya Mtume haina ria. Hii hapa, wasallu alayhi fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Neno haythu kuntum, mahala popote, namna yoyote mtakayokuwa nini, uwe na udhu usiwe na udhu, uwe barabarani uwe wapi, swala unapomswalia Mtume zinamfikia. Angalia kwenye hiko kitabu utakuta nasi ya baadhi ya maulama wamekwambia kwamba swala ya Mtume haina ria. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hususia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa ni hivi, maana yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikishiwa vitu, yani yanayofanywa anafikishiwa Mtume tunayoyafanya, hiyo ijulikane. Kuna mtu mmoja alisoma hii hadithi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tuhadithuna wa yuhdathu lakum tu'radu a'malukum alayya fa in wajadtu khairan hamidtu Allah wa in wajadtu sharran istaghfartu Allah lakum. Ilisomwa hii hadithi, hadithi ni sahihi. Angalia katika kitabu Majma' az-Zawaid, Imam al-Bazzar ndio ameipokea, ameisahihisha mwenyewe Ibn Hajar mwenye kitabu, wala sio shirki. Lakini yule mtu kwa kuwa ya kwamba labda aliangalia upande mwingine, kuna hadithi lahu turuqun adida, hadithi ina njia nyingi, yeye akachukua viatu vyake, huyo akaondoka zake. Inakuwaje hutuba inasoma hadithi hii msikitini, hii shirki, kaondoka. Hadithi ni sahihi. Mtume sallallahu maana yake kwamba maisha yangu ni bora kwenu nyinyi na kufa kwangu ni bora kwenu nyinyi. Kwa nini maisha yangu bora? Mnanisimulia na mimi nakusimulieni. Lakini nikishakufa, tu'rabu a'malukum alayya, matendo yenu mimi naletewa.
Fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Nikiona kuna jambo la kheri namshukuru Mungu. Nikiliona kuna jambo baya kwa Musa, kwa Isa, kwa fulani, astaghfirullah lakum, na kuombeeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Salu ala Habibi Muhammad.
Tusiutibua uso wa Mtume Muhammad. Matendo yanafikishwa kwa Mtume, yakiwa matendo mabaya anahuzunika, tusifanye maovu. Yakiwa matendo kheri anafurahi. Na hivyo hivyo kwa familia. Ajabu, huyu mtu amekimbia kuhusu Mtume, kumbe mpaka kwa familia. Ina maana familia yako wanafikishiwa matendo, sio Mtume Muhammad, mpaka ile familia. Inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim fa in khaira istabsharu bihi wa in kana ghaira dhalika qalu allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika. Kwenye tafsiri ya Ibn Kathir haya maneno utayakuta. Ibn Kathir mpaka ameweka maana yake sema kweli na amethibitisha. Kaangalie kwenye tafsiri ya Ibn Kathir hadithi iliyopokea Abu Daud at-Tayalisi kutoka kwa Jabir, matendo yenu yanaorodheshwa kwa jamaa zenu wale wa mbali na jamaa zenu wa karibu. Matendo yakiwa matendo yale ya kheri wanafurahi, istabsharu. Yakiwa matendo maovu wanasemaje? Kumbe sio sisi tunawaombea dua tu, mpaka wao wanatuombea dua. Wao wamekufa lakini wanatuombea sisi dua. Wanasema Allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika, ewe Mungu wape ilhamu, wape fikra wafanye ibada yako. Watu wa makaburini wanatuombea sisi dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.